Yes, mwana Azam Football Club tayari wameshaanza maandalizi ya msimu 2025 2026. Kabla tuwafikie Azam kwenye jambo lao kubwa ambalo wamelifanya ambalo limetikisa nchi kiujumla, wameshindwa kuchukua saini yake Simba Sports Club. Katika misimu kadhaa nyuma wamekuwa wakipambana kuipata Young Africans. Msimu uliopita walipambana, msimu huu wamerusha, lakini wote wameshindwa, lakini Azam FC wamefeli. Bado kuna timu hazina kocha kwenye ligi kuu kuelekea msimu ujao, na kuna timu msimu uliopita imepoteza kila kitu, lakini hatuoni dalili zozote za maandalizi ya msimu ujao 2025 2026. Sitaki kuwataja hapa, utawataja wewe kwenye comment section. Taarifa ambayo mimi nilitaka nikujuze ni kwamba rasmi Azam Football Club wamemtangaza kocha mpya wa kikosi hicho cha wanalamba lamba chini ya Baresta. Azam FC wamekamilisha usajili wa Florent Ibenge, kocha mwenye historia kubwa kwenye soka la Afrika, kocha mwenye uwezo mkubwa. Kumbuka amekuwa akiifundisha Al Hilal Omdurman ambayo imekuwa haishiriki ligi kuu ya Sudan, lakini ilikuwa ikicheza ligi ya nje, kwa maana kwamba alikwenda kushiriki Mauritania na wakawa na nafasi ya kwanza, licha ya kwamba hiyo haiwapi garantia ya wao kushiriki kwenye CAF Champions League. Hivyo basi kocha Florent Ibenge, kwa kutazama ukubwa wa jina lake, ukubwa wa soka la Tanzania na ukubwa wa ndoto yake na za Azam FC, ameona kabisa ya kwamba Azam FC ni chaguo sahihi kwake yeye kufundisha kwa msimu wa 2024, 2025, 2026 ambapo Young Africans wameshindwa kuinasa saini hiyo, lakini Mwamba anakwenda kukunja pesa ndefu sana pale Chamazi Complex kwa sababu anakwenda kuwa mwalimu anayelipwa pesa nyingi zaidi kwenye ligi kuu ya Tanzania bara kulingana na project ambayo Azam FC wamempatia kocha Florent Ibenge, raia wa Kongo, na kulingana na ubora ambao yeye anahitaji timu yake iwe msimu ujao. Azam FC wasipojipanga wapinzani, anaweza akatangaza ubingwa mapema, kwa sababu ni mwalimu ambaye kwanza anaifahamu vyema Simba Sports Club, anaifahamu vyema Young Africans, hivyo hiyo inaweza ikatosha kuipa challenge vibaya mno hizi timu mbili za Kariakoo. Lakini tunasema ligi haiamliwi kwenye michezo miwili ya Simba na Yanga. Ligi inaamliwa kwenye michezo yote 16 ya ligi kuu ya NBC, na Azam FC amekuwa mzembe zaidi akipoteza alama kwenye mechi ndogo ndogo, lakini anapocheza na Simba na Young Africans huwa anaonyesha upinzani mkubwa kidogo. Hivyo basi tuseme kwamba ni msimu ambao watu wanahitaji maandalizi bora. Young Africans wapo kwenye process ya kumalizana na kocha mpya, lakini pia kwa ajili ya kusajili wachezaji wapya kama Ecua Celestin, nyota ambaye tayari ameshasajiliwa kwenye kikosi cha Young Africans, lakini bado wanaendelea kuinda saini. Kunako upande wa Simba, wao bado wako kimya, hatujaanza kuona panga likitembea mara sajili mpya, tetesi ambazo ni za nje. Kwa hiyo lakini tusubiri yote kwa yote, msimu wa 2025 2026 utakuwa ni msimu bora sana kwenye ligi kuu Tanzania bara, kwa sababu ubora wa mabenchi ya ufundi yatakwenda kutoa ubora wa kile ambacho wadhamini wa vilabu hivyo watakuwa wanakitarajia kutoka kwao. Azam bonge moja la saini Florent Ibenge.